Sonia aka binti macho makubwa kimeshamramba. Hans amemwambia abebe kilichokuwa cha kwake aondoke na atazame nyayo zake na macho yake yaone mahali ambapo patakuwa salama.
Sasa ni muda wa kwenda unapostahili.
Usinifanyie hivyo Madevu.
Sasa Sonia alishampatia talaka Baba Karobo na Hans hamtaki tena. Huyu Sonia ataolewa na nani? Hiyo ni concept ya kwanza. And concept ya pili, agent wa Uncle Mdoli ametumwa aje amlaghai Baba Karobo na kichupa au kisoda ameweza kumuonya asije akajaribu kufanya ujinga wa aina yoyote kitamramba.
Kaa mbali na mdoli, kaa mbali na familia ya Baba Karobo kabisa, kabla halijakukuta jambo baya.
Na mimi nafahamu kabisa kwamba huyu agent wa Uncle Mdoli hawezi kutimiza adhma yake. Do you know why? Nitakwambia hapo mbele. Tukija kwenye concept ya tatu, Rufa na Kizibo wameahidiana waende kwa kaka yake na Kizibo ili waweze kuzungumza na hatimaye waweze kuoana. Hii inawezekana kweli?
Mimi nilichokuwa nataka hususan wazazi wajue kitu gani kinahitajika.
Rufa, unazungumza kweli?
Muda huo Rahasa wakiwa na Karo, mambo yanasonga msupa, ila kuna doa jekundu ambalo linaitwa Remi. Huyu mwanamke ana dhamira mbaya sana.
Lasa hapokei simu zangu kabisa. Wewe naye ndo wale wale tu.
By then, kama wewe ni mmojawapo wa watu ambao wamefurahi kuona kichupa au kisoda anaikomboa familia yake, hebu tumpongeze, tuandike tu kwenye comments hapo chini, hongera kichupa au kisoda, umefanya kazi nzuri.
Mimi ni mpinga maovu ninayewatetea wanyonge dhidi ya wahalifu kama nyinyi.
Bila kusahau, tunapaswa kumwandikia comment ambazo zinaweza kumfedhehesha Sonia kwa kile ambacho kimempata, hasa tukiandika Sonia kimekuramba na utakoma, itakuwa ni best sana, au sio jamani?
Wewe wanipa maji huko umesimama, si ndio? Sasa ni muda wa kwenda unapostahili.
I say anyway, karibu Kibox Media, I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Make sure una like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, take a break, alafu tukaichambue hii series ya Binti Yangu nikiwa na concepts 5 ambazo zitakuwa zikitu focus ama zikitusaidia kuweza kuifocus next episode. Tukianza na concept kuhusu Sonia na Hans. Binafsi nimewaza hivi, Sonia kama ataondoka hapa kwa Hans, mtu pekee ambaye kwa sasa anaweza kuwa msaada wake ni mganga. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kumassist ama kumsaidia Sonia kwa namna hii. Na mchongo mzima ambao Hans anaozungumzia kwa Sonia, huenda mganga alikuwa anahusika 100%. Sasa swali ni je, mganga aliyafanya haya ili ampate Sonia? Na kama akimpata Sonia atamuoa au atamwacha? Binafsi nafikiri it is possible kumuoa au kumwacha, lakini ni afadhali Sonia apitie kipindi kigumu cha kuteseka pasipokuwa na mume ili ajutie yale yote ambayo alikuwa ameyafanya kwa ujinga na uzembe wa hali ya juu sana.
Sasa ni muda wa kwenda unapostahili.
Mwenzio mimi nakupenda.
Tukija kwenye concept ya pili kuhusu agent wa Uncle Mdoli, nimekwambia hataweza kuweza kumlaghai Baba Karobo, na si kwa kuwa ametishiwa na ama na si kwa kuwa ameonywa na kichupa au kisoda,
Ni kaa mbali na mdoli, kaa mbali na familia ya Baba Karobo kabisa, kabla halijakukuta jambo baya.
bali kwa situation ambayo Uncle Mdoli imemkuta ni kipofu, alafu kumbukumbu aliambiwa zitaondolewa zote, hawezi kukumbuka jambo lolote. Sasa je, atakumbuka dhamira mbovu ambazo alizipanga na huyu mwanamke? Sina hakika. Sasa nikasema inawezekana huyu agent wa Uncle Mdoli akashindwa kutekeleza adhima yake, kwa sababu akienda kumpelekea taarifa amini Uncle Mdoli, Uncle Mdoli itakuwa ni mzito kuweza kufahamu kwamba hivi ni kweli hili jambo niliwatuma ama sikuwatuma.
Kwa nini kila mwanaume anakupenda wewe? Nimeshindwa kudumu kwa Kamu kwa sababu yako, nitakunyoosha.
Then tukija kwenye concept ya tatu kuhusu Rufa na Kizibo, sina hakika sana, mawazo yangu yananishawishi kwamba Rufa lazima atakataliwa na Baba Karobo kwa kile ambacho Kizibo amekifanya haraka iwezekanavyo.
Na hapo unavyoniona nilikuwa ndo nakuja huko kwa kaka yako ili tuongee.
Tuongee nini?
Na sijajua hatima ya Kizibo na Rufa itakuwaje, ila najua ni kuachana, kwa sababu kaka hajaweza kupata uthibitisho kama ni kweli hawa wawili wameachana, maana hakumwambia hapo awali kitu gani ambacho kimempeleka pale, licha kuwa aliulizwa Kizibo kuna nini, lakini Kizibo hakuweza kuzungumza jambo lolote, si ndio?
Kulikoni? Mbona mapema sana na mabegi mgongoni?
Kaka, hiyo ndo njia ya kumkaribisha dadako nyumbani au?
Rufa na Kizibo wataachana hivi karibuni na kila mmoja ataweza kula sahani yake.
Ili tuongee.
Tuongee nini mimi pamoja na wewe? Na kuhusu nini?
Then tukija kwenye concept kuhusu Rahasa na Karo, mapenzi ya Mishamir na Rahasa yupo mahali sahihi ambapo Karo anakwenda kuwa mwanamke smart na bomba sana humu ndani.
Najua umepitia maumivu makali sana, lakini nataka nikuahidi kitu kimoja. Nitahakikisha kuanzia sasa unakuwa na furaha muda wote.
Lakini nikawaza kuhusu heka heka ambazo Remi alikuwa nazo. Kulia kwake sijajua kwani kuna shida gani? Remi si anapaswa kwenda kwa Kizito? Mbona Kizito anampenda tu na wanaweza kwenda kuishi maisha mazuri? Na kwa nini analia? Kulia kwake kuna sadifu mengi ambayo yapo nje ya pazia. Kwa mfano, inawezekana Remi ana mpango wa siri kuweza kulipiza kisasi kwa kile ambacho kinaendelea kati yake na Rahasa. Ameachwa pasipo kutegemea. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa anampenda na alimfanyia vitimbwi vingi sana, sijajua dhumuni lake ilikuwa ni lipi, lakini muda wake umefika, kimeshamramba, ni heri atafunwe kwa kile ambacho kimehappen.
Namaanisha ni muda wa kuanza upya, achana na huyo Rahasa.
Lakini nadhani kuna dhamira ambayo ameipanga ni mbaya sana kuweza kutokea ili aweze kulipiza kisasi ambacho kimejipanga ndani ya moyo wake. Au nyie mnasemaje?
Wewe naye ndo wale wale tu.
Nadhani mpaka hapo concept zimekaa kwa head. And tukija kwenye mambo ambayo nimefurahishwa nayo, cha kwanza nilikuwa nasema ile situation ya kichupa kuweza kupigwa risasi lakini zisifike, na ile moment nilikuwa naipenda sana. That ime happen, kila mmoja amebaki anashangilia kwa sababu hakuna jeraha hata moja ambalo kisoda ama kichupa limeweza kumpata. Na nikafurahi namna ambavyo mabodyguard wa Uncle Mdoli wameguswa kwa style ya kipekee na hatimaye mziki umekwisha. Sasa Mdoli ana wasaa mzuri wa kukaa na Baba Karobo kuweza kuishi naye kama mme wake ambaye hivi karibuni huenda tukapata familia mpya kutoka kwa huyu mwanamke. Lakini pia kwa jinsi ambavyo Sonia kimemramba nimefurahi sana. Yaani katika wanaume ambao wametumia busara na akili ya kuweza kumfanya Baba Karobo aishi katika hali nzuri ni Sonia. Yaani katika vitu vyote mwisho wa siku Sonia ameamua kujiondoa katika ile ndoa mwenyewe pasipo kufahamu akili ya Hans. Na hapa nampongeza sana Hans, na kama ni kweli walishirikiana na mganga basi mambo imekuwa msupa sana. Yes, haya ndiyo mambo bana.
Sasa ni muda wa kwenda unapostahili.
Usinifanyie hivyo Madevu.
Lakini ujinga aliyokuwa nao Remi, binafsi nimefocus kwa mabinti ambao wapo mtaani kwetu, wanapaswa kukapcha kitu kwa sababu haiwezekani mama apige magoti kwa staili zile kwa kipindi kile amuombea radhi mwanae, halafu leo anasema akamwombee tena. Hii sio nzuri kabisa.
Naomba uongee na mume wangu, mwambie mimi nimebadilika.
Remi mwanangu, ushanivua nguo vya kutosha.
Na kipi ambacho kinamfanya Remi alie na kuhuzunika? Kwa sababu ukitazama Kizibo alimjaribu Amini Fashion. Fashion akampata mtu aliyekuwa sahihi na sasa anadunda. Then tukija kwa upande wa Remi, Remi alikuwa na mtu mzuri sana ambaye ni Rahasa. Sasa amezituka na kizito wake, mambo yameafika kwenye koo, anashindwa hata pa kutokea. Sasa tumshauri nini huyu jamani? Alichokuwa nakitaka amekipata.
Namaanisha ni muda wa kuanza upya, achana na huyo Rahasa.
Uzuri hata mama amemwambia if you can, unaweza kumove on ili maisha yako mengine yaanze, acha kusuasua. Sasa mpango mzito alionao Remi kwa Rahasa sijui ni upi, Let's wait to the next episode, mambo mengi yanaweza kutokea. By the way, kwa leo sina mengi ya kuzungumza. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Make sure na like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Bye.